Wenyewe watatuambia Bumula ni wapi. Watu wangu, naona kuna bridge hapa, kuna hii bulalo tunaita bulalo.
Yes. Yes.
Hapa ni wapi ndugu? Sema.
Hapa mimi kwa majina naitwa Frederick Wabwile, mkaaji wa hapa.
Yes.
Na hii bridge naona mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Chaka alikuja mwezi wa pili akafanya launching hapa, lakini akasema analima barabara kutoka Lamu huko juu mpaka hapa kwa bridge hapa, lakini vile huyo contractor akalima mpaka akapakisha huko juu kidogo. Lakini sasa hapa hii bularo hii uwe imeshaua watu wengi, imeshaua watu wawili, mwingine akaanguka hapo ndani, ako kwa kiraji saa hizi, alianguka hapo ndani. Sasa tunasema tunalia mbunge wetu vile alikuja akaloji hii nini njia ya kupita, barabara ya kupita. Tunamsihi tafadhali akuje atumalizie, aweke hapa daraja, kwa sababu watu huwa wanaumia wengi sana, na hii barabara ndiye inapitisha watu wengi kutoka huko Kabula ikienda Mateka, na hii barabara ndiyo mzuri kabisa yenye napitisha watu. Tafadhali mbunge wetu kuja tumalizie hapa, alafu tutashukuru kabisa. Asanteni.
Labda ndugu na maoni, unaambiaje mbunge wako?
Mimi kwa majina naitwa Milton Wanyonyi. Mimi ni kwa majina naitwa Milton Wanyonyi. Mimi ni mkaaji wa hapa. Sub county ni Bumula. Mpunga alituambia atatumalizia hii barabara mpaka wakati ya saizi hatutumalizia hii barabara. Sijui shida ilikuwa ni nini. Alisema contract, hatujui contractor ni mbaya ama yeye ni mbaya. Kusema ukweli, atufanyie vile alituhakikisha. Hii daraja imeua watu wengi, karibu watu sita. Hata saizi mwingine ameumia saizi. Hatujui tunaishi Uganda ama hapa Kenya. Tafadhali tumalizie vile ulituhakikisha.
Yeah.
Asante.
Thank you.
Labda mwingine ako wapi, unasambia Mr. Wiseman, this being one of your home, what do you have to tell your MP?
Kwa majina kawaida mimi ni Gabriel Wafula, mzaliwa wa hii Bungoma County, Bumula constituency, Kabula Ward. It has shocked me ya kwamba mbunge wa Bumula aliahidi watu wa wakazi wa Bumula ya kwamba atawatengenezea daraja na mpaka leo hajatengeneza. Hata sisi tukitoka town tulikuwa tunajua kwa sababu ya ile kazi mzuri anafanya, tulikuwa tunajua tunakuja kuangalia the progress, vile kazi inaendelea, vile watu wanashughulika, at least watu wanapata unga kutoka kwa building. Lakini now that haiendelei, tunaomba kwa ile ahadi yenye alipeana, tafadhali ajaribu atimize so that hii njia isaidie. Na hii njia Lupao, vile nimekuelezea, nilikuwa nakuelezea hapo awali, hii njia ina connect mtu kutoka Kabula akitaka kuenda Mateka, si lazima aende mpaka Musikoma Junction. Akitoka Kabula akifika hii junction ya kuingia Naburereya, akiingia Naburereya ni straight na Masanda Kibachenje straight mpaka Kamateka, inakuwa very easy sana.
Yes.
So tunaomba tafadhali wajaribu wasaidie, kwa sababu vile umesikia wakaazi wakisema hii njia inapitisha watu wengi sana, wasiignore hii kitu.
Yes.
Sisi tunajua mbunge wetu ako na uwezo, zile vitu zenye anafanya ni mingi sana.
Yes.
Hata wewe mwenyewe umejionea mambo na maji, pambo and whatever, anafanya kazi nzuri.
Hata tunampenda sana.
So tafadhali wakazi wa Kabula Ward as a general wanampenda sana.
Tunampenda sana.
So kwa ile ahadi yenye alipeana watu walifurahia, na hata kuna wengine wamekuwa wanasema kazi inaendelea, na ndio maana tukakuja mpaka huku. So tafadhali tunamuomba penye yako, akishasikia kilio cha wananchi wa huku, juu saa hizi kuna mafuriko.
Sawa sawa.
Umeona mafuriko iko kila mahali, mvua inanyesha mingi, watu kupita ina sweep watu, watu wanapoteza maisha nini nini, vile umeambiwa wakazi wakikwambia watu wamekufia hapa kwa hii mto. Kuna hata mwenye mkazi wa huku mwenyewe alikuwa anajaribu kuvuka ameanguka, umeona.
Anaanguka chini.
So tafadhali tunaomba a speed up Kwa ile uwezo yenye ako nayo, so that hao watu wasimsahau. And these are the things, vile tu alimention hii bridge, people are so happy about it. Sasa akikuja na fulfill hiyo, watu wengi sana watafurahia, na majority of watu wa Bumula wako nyuma yake.
Yes. Yes.
Akikuja tu atengeneze hii mambo hata bila kuweka street lights, na itasaidia soko ya Namasanda kugrow.
Ndio.
Lupao, tangu Kenya ipate uhuru, hii barabara, hii bridge haijai tengenezwa, na ndio maana sisi tumekimbia kutoka town tukuje tushuhudie historia ya kwamba hiyo barabara for the first time wanaweka bridge. It's so unfortunate tumefika tumepata hawajaweka bridge, but tuko na uhakika ya kwamba hivi karibuni vile launch, kama contractor alikuwa mtu mjanja ama nini nini, ako na uwezo, ako na jukumu la kutafuta contractor mwenye ako capable, akuja afanyie wananchi kazi, make sure barabara imevuka. Ikishavuka sisi tutafurahia. Si lazima tukue tukitoka huko wakaaje, ni lazima tuzunguke hivyo mpaka Kablando tuende sijui wapi Mateka ama tupitie hizi side za Talita. No way, na sisi ndo tuko wengi hapa hivi, tunaomba tafadhali akuja atusaidie na tutashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Thank you.
Tafadhali wewe bwana, chunga, hatutaki mkufe. Saa hizi ameanguka iki hapa kwisha, hii yote mambo inakwisha.
Chunga hapo.
Sasa sisi tunaomba tu mbunge wa Bumula anaitwa Jack Wanami Wamboka, mtu ya nguvu, daraja yako ndio hii. Sijui hii ndio ulipromise watu ama mimi naonaje, lakini watu wanasema uliwa promise ulikuja uka launch, lakini contractor ni kama ndio bado sijui anajificha ficha wapi kwa ndizi.
Yes.
Tunaomba tafadhali, watu wako wanakufa kwa hii bridge. Tunaomba tafadhali ukuje ufanye kazi. Okhwa Lupao Media tuko mashinani live from Bumula. Hii bridge inaitwaje?
Naburereya.
Naburereya. Naburereya inamaanisha nini?
Naburereya namaanisha hapana.
Sio Sango.
Sio Sango.
Yes. Yes.
Asante sana, tuko mashinani live.
Pita picha vile ninaenda ndio muonyeshe
Ama
Hii barabara kumbe inaitwaje? Hii bridge.
pita picha.
hii village ni Naburereya Sio Sango.
Sio Sango Naburereya.
Naburereya Sio Sango.
Na ni mbunge mwenyewe ndiye alikuja akalaunch.
Mbunge mwenyewe ndiye alikuja akalaunch hapa mwezi wa pili, akalaunch mwenyewe. Sasa alipolaunch akaweka contractor.
Yes.
Alipokuweka contractor, huyo contractor akakuja na alisema, mbunge mwenyewe alisema hiyo daraja wanalima mpaka kwa daraja yenyewe, lakini walipaki huko market huko juu, hawakuja mpaka market kwa daraja.
Wapenzi watazamaji, si tuko mashinani. Unaona mzee vile anang'ang'ana kupita kwa hii tunaita Vulalo footbridge. Na yenyewe imeoza, hata ukiangalia mchwa imekula, lakini cha kushangaza ni kwamba mbunge wa Bumula, mchapakazi mwenyewe vile anajulikana, alikuja akalaunch hii barabara. Nakumbuka nasikia wanasema hata contractor akapewa, lakini sasa mpaka saa hizi hajaonekana. Na hii barabara so far saa hizi imeua, nasikia watu zaidi ya watu 3. Wanaomba kwamba wewe mchapakazi, mbunge wa Bumula bwana, bona ona bahati mbaya huyu akaanguka hapo, lakini Mungu wako, Mungu atajua, Mungu wako anasaidia watu wake. Tunaye Mungu atawasaidia. Mbunge anakuja. Tunaambia tunataka hii taarifa ifikie mbunge wa nguvu. Akuja afanye hii kazi, labda contractor ndiye amechelewa tu. Si unaona huyu hata amepita karibu aanguke ndani, sasa tungefanyaje?
Thank you. Asante.
Yes, Okhwa Lupao Media tuko mashinani ndani, leo tuko ndani ya Bumula. Hii ndio ile tunaita footbridge. Inatoka hii Naburereya pande ingine inaenda pande ile ingine, na inaonekana ni kama kuna mchwa imeanza kukula hii bridge. Nafikiria ni rahisi sana mtu kuanguka kwa hii maji.